Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Vipi hali zenu? Hamjambo? Mimi mzima, hofu na mashaka ni juu yenu nyie mliokuwa mbali na upeo wa macho yangu huko mtandaoni, lakini pia nakupendeni kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Ujumbe wa leo ni ujumbe muhimu sana. Bila shaka kila mtu ana lengo la kufikia. Huyu anataka kumiliki mali, huyu anataka kuwa na wake au na mke, huyu anataka kadha, lakini hakuna lengo kubwa kabisa kama lengo la kumridhisha Mola wetu subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuipata pepo yake baada kuwa yeye jalla jalaluhu ameturidhia. Allah atupe mimi nawe hilo lengo la kulifikia ili tupate pepo ya Allah na maridhio yake jalla jalaluhu. Sema amin, sema amin, amin, amin ya rabbal alamin. Lakini pia utamkuta huyu ambaye anataka kufikia hilo lengo hapuuzi sheria za kumfikisha wala hataki kutoka katika msitari wa lengo hilo. Kwa hivyo utamkuta yupo katika sala ya alfajiri, anaamka akiwa ameacha kitanda kizuri, mke mzuri, chumba ambacho kina marembo ya kila aina, kwa sababu anajua ameacha vyote hivyo kwa ajili ya nani. Anafunga saumu ambayo kuna njaa, kuna kiu, kuna tabu, kuna machofu, lakini akikumbuka tu kwamba anataka kumridhisha nani, basi yote haya yanakuwa bardan wa salaman, mepesi, laini, na anajua kwamba lengo ni kubwa sana mno kuliko hizi tabu ndogo ndogo ambazo nazopitia. Ana mali ambazo anatamani kuzijaza katika maakaunti yake, mifuko yake, arundike, lakini anatoa kwa nini? Anajua kwamba anamkopesha nani, na huyo ambaye anayemkopesha atamlipa nini siku ya Kiyama. Ana matamanio ya nafsi yake ambayo yamewaka na anataka kumaliza matamanio yake, na anaweza kufanya hivyo, lakini pia anajizuilia. Wanawake warembo wako mbele yake na kwa ajili yake, lakini akikumbuka tu kwamba kuna lengo ambalo anafikia, anaona yote hayo si chochote, si lolote, anayatupa nyuma ya mgongo wake na anasonga mbele kufikia lengo lake. Yote haya hayamtishi wala hayambabaishi. Naye ni binadamu wa kawaida, anaweza kupitia hali za hasira, lakini akikumbuka kwamba hasira ni hasara duniani na hasara akhira, anazuia ghadhabu zake, kwa sababu Allah alishamwambia walkadhimina alghaidh, na wale ambao wanajizuilia hasira. Allah mtukufu amewaandalia lile lengo ambalo yeye anataka kulifikia, nayo ni radhi za Allah na pepo yake. Anapitia maudhia ambayo anafanyiwa na watu, huyu kamchokoza, huyu kamgombeza, huyu kadha, yule kadha, lakini pia anakumbuka daima na abada kuna lengo la kulifikia, nalo ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni pepo ya Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo hababaishwi wala hayumbishwi kufikia lile lengo ambalo anataka kulifikia. Na bila shaka mtu hawezi kabisa kufikia lengo lake bila kupitia changamoto mbalimbali, lakini utamkuta huyu ndugu yetu ni kwamba popote pale ambapo itampitia changamoto ikamporomosha, ikamwangusha, hakai muda mrefu isipokuwa amesimama, au kwanza ameinama, amesimama na anaanza kusonga mbele, japo kwa kutambaa au kwa kutembea au kwa kukimbilia mkono kwa mkono hadi peponi.